Harmonize amekuwa kama kigeugeu kwa sababu siku ya leo alitangaza kwamba anaachia ngoma tatu mfululu. Ile kauli ya Alikiba ya kusema ngoma mfululu, naona kama Harmonize ameichukulia serious hivi na akatangaza kwamba Jumanne ya leo atazungumza vitu vingi sana kupitia maisha yake, na moja kati ya kitu ambacho anatarajia kukizungumza ni kuhusiana na maisha yake ya mahusiano. Unafahamu Harmonize amekuwa akizungumza vitu vingi sana kwenye ngoma zake vinavyomhusu yeye mwenyewe, na kitu kikubwa ambacho amekuwa akikizungumza ni mara nyingi hasa mahusiano, lakini pia inspiration pia, kama alivyotuletea ngoma ya Never Give Up alizungumza vitu vingi sana. Sasa alisema kwamba atachelewa ngoma tatu kuanzia saa 1, saa 6 na saa 12 jioni, lakini baadaye akaja akaahirisha, akasema kwamba nilikuwa tunajaribu nione vile ambavyo watu wamejiandaaje kwa ajili ya kuja kupokea Single Again remix ambayo anatarajia kuifanya na Ruger kutokea pale Nigeria. Hiyo ngoma inatarajia kutoka, usio anaitizi hiyo ngoma ambayo anatarajia kuiachia na Ruger. Lakini moja kati ya ngoma ambayo alisema ataitoa inaitwa X. Tunafahamu X ni mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, lakini baadaye mkaja kama mkaachana hivi, anabaki kuwa X. Sasa kuna kionjo cha hiyo ngoma ambayo ni X, na ukikisikiliza vizuri kama vile anajaribu kuzungumza na ex wake kupitia simu, na kuna line ambazo Harmonize anasikika akisema kwamba kwanza ngoma inavyoanza simu inaita, au sio? Alafu Harmonize anaipokea, then Harmonize anasikika, "Hello dear ex, nimepata tetesi za kwamba unanisema ili nionekane sio mwema, pengine una stress, maana umekonda mwepesi. Kwangu ukimya sio ukilema, ila nachunga vya kusema, maana niliubeba msalaba, ikiwa mimi ndiyo mama, mimi ndiyo baba, nikajichanga tujaze kibaba, mbona hausemi? Kiume nashukuru, au sio?" Hicho kionjo kinakata hapo. Hapa anajaribu kuzungumza na dear ex wake kwamba Harmonize kama amepata tetesi hivi, yule ex wake anamsema kwa watu vibaya, lakini hasemi kwamba Harmonize alikuwa anapambana kuhakikisha mkono unakwenda kinywani, au sio bana? So anasema yale mabaya yake, lakini mazuri huyu Dear X hayasemi kwa watu. Lakini wataalamu wa mambo wamejaribu kuhusianisha hichi kitu. Tunafahamu Harmonize ex wake ni Kajala, au sio? Toka achane na Kajala, Harmonize hajawa na mahusiano ambayo yako strong. Na watu hatujathibitisha kwa sasa yuko na nani kwenye mahusiano. So watu kama wanahisi hii ngoma ni imekuwa ni kama dedication fulani hivi kwenda kwa Kajala inavyosemekana, lakini au sio bana? So amekuja tena Harmonize na kusema kwamba taratibu uko vile vile, zile ngoma tatu zinatoka leo. Kuna screenshot ameweka hapa kupitia Insta story yake akizungumza na Mchopa. Anafahamu Chopa huyu ni meneja wake, au sio? So ameweka hapa, inaonekana kulikuwa kuna mazungumzo marefu sana kati yake na Mchopa. Kwa hiyo bwana, ngoma zinakuja au vipi? Leo hii ngoma tatu zinatoka, tuzitarajie hizo ngoma tatu kwa mujibu wa Harmonize. Lakini wengi hasa wakisubiri ile X ambayo kionjo chake pia kilitoka, na wengine pia wakisubiria ile ambayo amefanya na Ruger kutokea pale Nigeria. Mtazamo wako ni upi? Je, kwa hichi kionjo ambavyo umekisikiliza ni kweli Harmonize amemlenga ex wake Kajala? Tuambie kwenye comment. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi.